Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kwa mara nyingine tena. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wana hii tendency ya kujichora tattoo bwana. Yaani kwenye swala la tattoo Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao yuko tatted yani. Yaani ana tattoo za kutosha. Umeona bwana? Sasa hapa tunataka tuzungumze kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya hivi karibuni na jambo jipya ambalo amelifanya hii siku ya leo. Umeona bwana? Leo hii bwana amefanya kitu kingine kipya kabisa, nadhani watu wengi sana walikuwa hawafahamu, lakini of course kichwa cha habari kinajieleza, ni tattoo kadhaa ameongeza. Unaona kwa kawaida mtu akiendaga kuchora tattoo anachora tattoo moja, lakini Harmonize amechora tattoo zaidi ya moja kwa mara moja. Umeona bwana? Yaani amechora tattoo kadhaa mwilini mwake kama tatu au nne hivi kwa mara moja, kitu ambacho kidogo sio cha kawaida. Tunafahamu kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anaongoza kwa tattoo hapa Tanzania. Yaani kwa hapa Bongo bwana, ukimzungumzia msanii ambaye ana tattoo nyingi zaidi ni Harmonize. Kwa sababu jamaa bwana amepiga tattoo mpaka miguuni. Umeona eh? Harmonize amepiga tattoo miguuni, usoni, mgongoni, kote kapiga tattoo. Umeona bwana, hilo ndo balaa la Harmonize. Lakini wasanii wengine watu tunaona wamepiga tattoo sana labda kwenye vifua, tumboni, kwenye mbavu, mikononi, umeona? Lakini issue ya kuvuka mipaka mpaka kwenda kuchora usoni bwana ni wachache sana wamefanya hivyo. Sasa Harmonize bwana amechora tattoo tatu usoni. Umeona? Ana tattoo tatu ziko usoni mwake. Ana tattoo ambayo ameichora juu ya shavu hapa ya nyota ziko tatu. Ana tattoo Harmonize ambayo ameichora pembeni mwa jicho huko kama kinyota. Ana tattoo Harmonize ambayo ameichora kwenye shavu kabisa kwenye taya ambayo ameichora juzi tu hapa. Nikakuletea hiyo update pia. Kwa hiyo unaelewa kabisa hiyo ni tattoo ya tatu ambayo Harmonize ameichora, na hiyo ya tatu ni kwamba amematch pamoja na yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Laika Music kutoka Uganda. Harmonize ndo msanii ambaye ana tattoo kubwa zaidi kuliko wasanii wote hapa Tanzania. Nikisema tattoo kubwa, nadhani hiki kitu kwa watu ambao ni wadau wa Trend TV basi mtakuwa mnaelewa kwamba hii nimeshaelezea sana kwamba Harmonize bwana ameshawahi ndo msanii ambaye anaongoza kwa tattoo kubwa hapa Bongo. Huyu jamaa ana bonge moja la tattoo la kichwa cha tembo mgongoni kwake. Umeona eh? Hakuna msanii mwingine ambaye ana tattoo kama ya ukubwa huo yani. Harmonize ana bonge la tattoo la kichwa cha tembo mgongoni kwake. Lakini ukiachana na kichwa cha tembo, Harmonize bwana amechora tattoo pia vile vile. Amechora tattoo usoni, amechora tattoo shingoni, amechora tattoo mgongoni, lakini ana tattoo kama tatu au nne hivi kwenye miguu yake. Umeona, yani miguuni uko na sura ya Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, rais ambaye ameshatangulia mbele za haki, amechora sura ya Magufuli kwenye mguu wake, akachora sura ya Kajala na Paula, alafu akazifuta, akachora tattoo tena mguuni humo humo ya mlima wa Kilimanjaro. Kwa mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana ana tattoo tena nyingine karibuni tatu hivi au nne miguuni. Umeona? Kwa amechora tattoo usoni, mgongoni ana tattoo kubwa na nyingine ziko miguuni. Lakini kuna tattoo nyingine ambazo amezichora tu mwilini mwake, kifuani, ana tattoo ameichora hapa pembeni kwenye hip hapa ya karata ile. Umeona? Jamaa ana tattoo nyingi sana yani. Point yangu ni kwamba jamaa ana tattoo nyingi, lakini hajaishia hapo. Leo hii bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameintroduce tattoo nyingine tena ambayo ameichora, na sio tattoo moja, amechora tattoo nne. Tukihesabu vizuri zinafika nne. Umeona bwana? Konde bwana amechora tattoo nne mpya. Kuna tattoo ambayo amechora kwenye kifua upande wa kulia, alafu kuna nyingine tena amechora nyingi. Kuna tattoo nyingine tena amechora upande wa kushoto, lakini kuna tattoo ambayo ameichora ambayo inaonyesha mwaka wake wa kuzaliwa mwaka 1994, ipo katikati ya juu kidogo ya tumbo. Umeona bwana, katikati kachora mwaka 1994. Lakini chini ya kitovu tena amechora tattoo ya kama mishale mitatu. Umeona bwana. Alafu pembeni ubavuni upande wa huku alichoraga karata, upande wa pili huku amekuja kuchora tena tattoo nyingine ya kamari. Hii ni tattoo ya kamari kwa sababu amechora mambo ya dice na nini, vitu ambavyo vinaashiria mambo ya kamari. Tulizungumzia hii hapo juzi tu. Lakini ukiachana na hiyo, Harmonize bwana ameongeza tena tattoo hizi, ni tattoo mpya kabisa ambazo ameziongeza hivi karibuni. Kwa hiyo Harmonize bwana amechora tattoo takriban kama 4 hivi au 5 ambazo hizi ni mpya, yani brand new tattoo ambazo yeye mwenyewe amezichora kwenye mwili wake. Sasa katika page hapa kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile yeye mwenyewe Harmonize ameripoti kuhusiana na tattoo mpya ambazo amezichora, maana yeye mwenyewe ndo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na watu ndo waka notice kwamba okay, kumbe Konde bwana ameongeza tattoo zingine mwilini mwake. Haya, baada ya kupiga picha na kuposti, Harmonize akaandika hivi kwamba UN.
Unquenchable things. Okay, nimeelewa point yake hapa. Hapa alikuwa anataka kuandika unquenchable things, yani ni vitu ambavyo hawezi kuviepuka. Umeona bwana, unquenchable things. Yani kuchora tattoo ni kitu ambacho hawezi kukiepuka. Lakini ukiachana hiyo, kuna page nyingine hapa imekuja imeandika kwamba Harmonize na tattoo mpya. Kuna page hapa imesema kwamba Harmonize ameongeza tattoo nyingine kwenye mwili wake, alafu akaelezea hapa kwamba bwana, hivi kuna msanii ana tattoo nyingi kama Harmonize? Wameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize aonyesha tattoo zake mpya ambazo amezichora hivi karibuni. Alafu akaelezea kwamba huu ndio muonekano mpya wa tattoo ambazo Harmonize ameziongeza kwenye kifua chake, tumboni pamoja na kifuani. Konde Boy ameonyesha tattoo hizi ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu aonyeshe tattoo ya kwenye shavu ambayo alikuwa ameichora alama ya mziki ambayo ilikuwa inafanana sare sare na msanii kutoka Uganda anayefahamika kwa jina la Laika Music. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa Konde bwana ameonyesha tattoo zake mpya na watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kumuona Harmonize amechora tattoo mpya. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba jamaa anataka kujikuta Lil Wayne. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, mwili wote ni matattoo tu. Yaani hata hatuoni wapi alipobakisha kuchora. Kwa mtu anasema bwana, akili zake anazijua yeye mwenyewe huyu jamaa. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli huyu jamaa atakuwa na majini sio bure, matattoo yote haya ya nini? Kwa mtu anasema bwana, da, bwana akumbuke kuwa kuna kufa. Kwa mtu anasema bwana, hii ndio habari ya ku Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kazi anayo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hizi tattoo kiukweli hazina maana yoyote, amezichora tu kama urembo. Huyu jamaa anajaribu, atakuja kupata saratani. Haya, kwa mtu amesema bwana, kuna mtu amesema bwana, kiukweli huyu jamaa six pack zake hazieleweki zimekaaje. Haya bwana, mambo hayo. Wadau hao wamekuja kuzungumza ya kwao kuhusiana na swala ambalo limetrend sana sasa hivi kuhusu issue ya Harmonize Konde Boy kuongeza tattoo mwilini mwake, kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kwamba anytime soon Konde ataongeza tattoo, kutokana na kwamba mara nyingi sana ameonekana akiwa anachora tattoo. Kwa hiyo watu wakaona kwamba okay, kwa sasa hivi hapa alipofikia hatudhani tena kama atakuja kuongeza tattoo nyingine, lakini ndo hivyo, it is what it is. Imekuja kama surprise, Konde ameongeza tattoo nyingine kadhaa mwilini mwake. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.